Tena ndugu mtazamaji wa msikilizaji wa DRC News TV pale popote ulipo, kwa wale ambao mnatufuata mkiwa barani Afrika tunasema ni karibu sana. Wale ambao mnatufuata mkiwa Asia, Marekani, wale ambao mnatufuata mkiwa Ulaya, Canada, Australia, hata na sehemu zingine tofauti, tunasema ni karibu tena kwa taarifa ya habari zetu za siku ya leo. Leo ni Jumaa tarehe 1 mwezi Agosti ama mwezi wa 8 mwaka 2025, pale ambapo nakwenda kurudi kwa update zetu ya jioni ya leo, tukiangazia yale ambayo yanajiri kwa sasa mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hata na nchi ya Kongo yote kwa ujumla, pale ambapo kunaendelea operesheni kubwa sana kati ya kundi la waasi wa M23 na wale wote ambao wanaendelea kupigana kwa upande wa serikali ya nchi hiyo. Na hilo ni jeshi la Kongo ambalo limejulikana kwa jina la FARDC likiendelea kuungwa mkono na makundi tofauti ya wazalendo, lakini pia na kikosi cha wanajeshi wengi waliotoka nchini Burundi ili kuambatana na jeshi la nchi hiyo kupigana na kundi hili la waasi wa M23. Na bila kupona muda, nataka moja kwa moja turudi kwa update zetu ya jioni ya leo, tukitazama jinsi hali ya usalama ilivyo kwa sasa mbele kwenye mistari ya mapigano, pale ambapo mambo yaendelea kuchafuka na kuwa mabaya zaidi. Mapigano makali yaendelea kupamba moto kati ya pande zote mbili, sehemu nyingi tofauti, mkoa wa Kivu Kaskazini na Kivu Kusini. Lakini pia atakuja kuelekea kwa mapigano makali ambayo yanaendelea kwa sasa mkoa wa Ituri, pale ambapo jeshi la Kongo pamoja na jeshi la UPDF waendelea kukabiliana vikali sana na kundi la wanamgambo wa ADF ambao wanaendelea kuleta mashambulizi makali sana dhidi ya raia ambao wanapatikana katika mkoa wa Ituri, eneo la Beni na upande wa eneo la Lubero. Natakuja kumalizia habari zetu kwenye meza ya mazungumzo pale ambapo hapo jana kwa mara ya kwanza delegation ya nchi kama sita ziliweza kufanya mkutano na kuzungumzia swala la utekelezwaji wa kanuni ambazo ziliweza kutiwa saini kati ya nchi ya Rwanda na nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hao ni wawakilishi wa nchi ya Rwanda, nchi ya Kongo, nchi ya Marekani, nchi ya Qatar, nchi ya Togo pamoja na wawakilishi wa Umoja wa Nchi za Afrika. Pale ambapo aliweza kuzungumzia mambo hayo, tutakuja kutizama jinsi mambo ilivyo kwa sasa kwenye meza ya mazungumzo kati ya nchi hizi mbili. Lakini kabla tuelekee huko, nataka moja kwa moja tuanzie habari zetu kwa mapigano makali ambayo yanaendelea kwa sasa katika mkoa wa Ituri, tukuje kuendelea na mkoa wa Kivu Kaskazini na Kivu Kusini, na tukuje kumalizia habari zetu mjini Kinshasa. Une double attaque de rebelles ADF NALU déjouée par les forces armées de la République démocratique du Congo épaulée par l'UPDF à Irumu, selon la société civile. Ndugu mtazamaji wa msikilizaji, hii ni operesheni kubwa sana ambayo iliweza kuletwa na kundi hili la wanamgambo la ADF NALU pale ambapo aliweza kupigwa vikali na jeshi la Kongo likiendelea kuungwa mkono na jeshi la nchi ya Uganda ambalo limejulikana kama UPDF. Kulingana na tangazo ambalo limetolewa siku ya leo na société civile ama asasi za kiraia kutoka eneo la Irumu mkoa wa Ituri. Plusieurs villages de la chefferie de Walese Vonkutu, territoire d'Irumu, en Ituri, sont désormais vidés par la quasi-totalité de leurs habitants. La journée de mercredi le 30 juillet 2025, les forces conjointes FARDC-UPDF y ont déjoué une double attaque menée par les égorgeurs ADF NALU, Allied Democratic Forces. Ni mtazamaji wa msikilizaji, kulingana na tangazo ambalo liliweza kutolewa siku ya leo tarehe 1 mwezi wa Agosti, inasemekana kuwa vijiji vingi sana sana katika sheferi ya Walese Vonkutu katika eneo hili la Irumu mkoa wa Ituri, wananchi wote ama raia wamekwisha kutoka ama vimebaki wazi bila wananchi wowote, kulingana na mashambulizi makali ambayo yanaendelea kuletwa na kundi hili la wanamgambo wa ADF NALU. Ilikuwa ni kwanza hapo Jumatano, ilikuwa ni tarehe 30, pale ambapo kundi hili la wapiganaji wa ADF NALU waliweza kuleta mashambulizi makali sana sana pale ambapo jeshi la Kongo pamoja na jeshi la Uganda waliweza kuwapiganisha na kuwarudisha nyuma. L'information a été confirmée ce vendredi le 1er août 2025 à la RTNC ama à la RTSR.net par Sonia Malangai au titre de premier vice-président de la société civile coordination territoriale d'Irumu. Il précise que cette double attaque a été repoussée à partir d'Ofaye et Bandibese.
Des villages situés en chefferie de Walese Vonkutu. Ni mtazamaji wa msikilizaji, kulingana na maneno ambayo aliweza kuthibitishwa siku ya leo Ijumaa tarehe 1 mwezi wa Ute ama mwezi wa Agosti mwaka 2025. Sonia Malangai ambaye ni makamu wa presida wa société civile katika eneo hili la Irumu aliweza kupréciser ama kuthibitisha kuwa hii double attaque iliweza kurudishwa nyuma na jeshi la Kongo pamoja na UPDF, sana sana kijiji ambacho kimejulikana kama Ofai na Bandimbese, pale ambapo alijaribu kuingia, lakini jeshi la Kongo liliweza kuwapiga vikali na kuwarudisha nyuma. Des attaques simultanées ont été menées par les ADF NALU contre les villages d'Ofai et de Bandibese l'après-midi de ce mercredi, basé sur place. Les FARDC et les forces ougandaises l'ont repoussé. Aucune perte à vie humaine n'a été déplorée grâce à l'intervention de ces forces conjointes. Ndugu mtazamaji wa msikilizaji, aliweza kuongezea kuwa ni mashambulizi ambayo alikuwa ameyaleta kupitia njia mbili tofauti, sehemu ambayo imejulikana kama Ofai na sehemu ambayo imejulikana kama Bandimbese. Hapa ni katika chefferie ya Walese Vonkutu katika eneo la Irumu, pale ambapo kuanza Jumatano iliyopita, yaani ilikuwa ni hapo juzi, lakini jeshi la Kongo pamoja na jeshi la Uganda waliweza kuwarudisha nyuma. Hakuna watu ambao waliweza kufariki dunia ama kujeruhiwa kwa mashambulizi hayo. Dans le cadre de pacifier le territoire d'Irumu, Sonio Malangai met l'accent sur le lancement des opérations militaires contre les égorgeurs ADF ama Allied Democratic Forces. Nous appelons le commandement secteur des opérations Sokola 1 à bien vouloir relancer les opérations de traque des rebelles dans notre milieu. La population de son côté doit collaborer étroitement avec les forces loyalistes pour stabiliser la région. Le dimanche le 27 juillet 2025 dernier, pour mémoire, une quarantaine de civils ont été exécutés par les présumés rebelles à Komanda. L'ennemi a regagné la brousse après avoir incendié des maisons avant leur pillage. Ndugu mtazamaji wa msikilizaji, hili ni tangazo la société civile wakiomba wale ambao wanahusika na commandement ambayo anahusika na opération ama operesheni ambayo imejulikana kama Sokola kwanza kuleta mashambulizi makali sana dhidi ya wanamgambo hawa kutoka kundi la ADF NALU ili kutafuta jinsi watarejesha amani na utulivu sehemu ambazo zimeendelea kukumbwa na mapigano makali, na raia wengi waliweza kukimbia makazi yao na kuelekea kwenye misitu na wengine wakielekea pale ambapo bado hakujafikiwa na mapigano hayo. Na ni lazima tuwakumbushe kuwa ilikuwa ni Jumapili tarehe 27 pale ambapo sehemu ambayo imejulikana kama Komanda kumekuja vamizi kubwa sana ambalo liliweza kuchukua maisha ya wakongomani zaidi ya 43 na wengine zaidi ya 10 kujeruhiwa vikali pale ambapo alikuja kushambulia kwenye misa ambayo ilikuwa inaendelea kanisa Katolike, na watu hao wote waliweza kufariki dunia na wengine kujeruhiwa. Wakati ambapo mambo hayo yalikuwa yanaendelea, ndugu mtazamaji wa msikilizaji, siku zilizopita mashambulizi mengine yaliweza kuripotiwa sehemu zingine tofauti, ikiwemo eneo hili la Irumu pale ambapo mambo yaendelea kuchafuka na kuwa mabaya zaidi. Selon plusieurs sources locales, les combats sont momentanément suspendus, mais la situation demeure tendue. Hapa ni katika eneo la Djugu, bado ni katika mkoa wa Ituri. Des témoignages font état de tirs attribués au FARDC sur des civils. Les forces armées étant apparemment sous pression sur la ligne de front. En plus du front actif à Soli Pane, un second foyer de tension est signalé vers Katu, non loin de Katoto Centre. Ni mtazamaji wa msikilizaji, wakati ambapo mambo haya yanaendelea katika eneo la Djugu mkoa wa Ituri, pia kumeripotiwa mlio wa marisasi ya silaha kubwa na ndogo, lakini inasemekana kuwa ni jeshi la Kongo ambao walikuwa wanajaribu kufyatua marisasi kwa raia na kusema ama kuleta vurugu nyingi sana, lakini zilipoelekea masaa za asubuhi siku ya leo, marisasi hayo yaliweza kutulia.
Communiqué du comité conjoint de suivi de l'accord de paix entre la République démocratique du Congo et le Rwanda. Ndugu mtazamaji wa msikilizaji, nataka moja kwa moja tutizame yale ambayo yanaendelea kwa sasa kwenye meza ya mazungumzo kati ya nchi ya Rwanda na nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya mkutano huu ambao uliweza kufanyika hapo jana. Le 31 juillet 2025, des représentants de la République démocratique du Congo, la RDC, et la République du Rwanda, ainsi que des observateurs des États-Unis d'Amérique, de l'État du Qatar, de la République togolaise, en qualité de facilitateurs de l'Union africaine et de la Commission de l'Union africaine, ont tenu la première réunion du comité conjoint de suivi de l'accord de paix entre la République démocratique du Congo et la République du Rwanda, signé à Washington DC le 27 juillet 2025. Ndugu mtazamaji wa msikilizaji, hawa ni wawakilishi wa nchi hizi sita ambazo tumezitaja, hata tuseme sio nchi sita, ni nchi tano pamoja na wawakilishi wa Umoja wa Nchi za Afrika, yaani wawakilishi wa nchi ya Rwanda, nchi ya Kongo, nchi ya Marekani, nchi ya Qatar na nchi ya Togo, pamoja na wale ambao wamewakilisha Umoja wa Nchi za Afrika, waliweza kupatana kwa mara ya kwanza ili kutizama jinsi hali inaendelea kwa sasa kati ya nchi ya Kongo na nchi ya Rwanda baada ya mkataba wa amani ambao waliweza kusaini, ilikuwa ni tarehe 27 mwezi Juni mwaka 2025 nchini Marekani mjini Washington DC. Sasa hii ni commission ambayo imechaguliwa ili kutizama jinsi pande zote mbili zinaendelea kutekeleza maneno haya ambayo waliweza kukubaliana siku hiyo. Le comité conjoint de suivi est chargé de servir de cadre à la mise en œuvre de l'accord de paix et la réalisation des différends. Ndugu mtazamaji wa msikilizaji, lengo la commission hii ama lengo la kamiti hii ambayo iliweza kuteuliwa ilikuwa ni kutizama pale ambapo wamefikia wakiendelea kuyatekeleza yale ambayo waliweza kukubaliana kati ya pande zote mbili na kuendelea kuona jinsi mambo yote yatakuja kufanyika ili kufikia amani ya kudumu. Il est responsable de la réception des plaintes relatives à toute violation de l'accord, de la prise des mesures appropriées pour y remédier et du règlement amiable des différends. Lors de cette première réunion, les parties ont désigné leurs présidents respectifs du comité, adopté les termes de référence qui régleront les premières, qui régiront les réunions futures, discuter des progrès dans la mise en œuvre de l'accord et prépare la première réunion du mécanisme conjoint de coordination en matière de sécurité. Ndugu mtazamaji wa msikilizaji, lengo sasa la watu hawa inasemekana kuwa ni kuchagua kamiti ama komite ambayo itahusika na kuwaelekeza yale ambayo yatakuja kufuatwa kwa mambo kwa wakati ujao ama dans le futur, na kuandaa mikutano ambayo itaendelea kupangwa kati ya pande zote mbili ili kutimiza kile chote ambacho waliweza kukizungumzia kwenye mkataba huo ambao aliweza kutiwa sahihi tarehe hizo 27 mwezi Juni mwaka 2025. L'Union africaine, l'État du Qatar et les États-Unis d'Amérique ont pris part à ces échanges afin d'assurer la complémentarité et l'alignement entre les efforts de mise en œuvre et les initiatives en cours en faveur du dialogue de la paix durable dans la région. La République démocratique du Congo et le Rwanda ont tous deux exprimé leur reconnaissance pour les contributions inestimables et les efforts conjoints de l'Union africaine, des États-Unis d'Amérique et du Qatar en tant que partenaires engagés dans la recherche d'une résolution pacifique. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, hizi nchi tatu ziliweza kupatana nchi hizi zingine ili kuendelea kutafuta jinsi watatekeleza mambo haya ambayo waliweza kuyazungumzia wakati huo, na nchi zote mbili ziliweza kushukuru nchi ya Qatar, nchi ya Marekani pamoja na Umoja wa Nchi za Afrika kwa nguvu ambazo wanaendelea kuzitia ili amani iweze kurejea mashariki mwa nchi ya.